Alipokunywa, aliponyweshwa, ndipo tuliponyeshwa sote. Pale alipotoka kwenye kitovu chake, ametoka kwa Sheikh Muhammad Ayubu. Sheikh Muhammad Ayubu kitovu chake ni kwa Sheikh Abubakar Bakafir, kitovu chake ni kwa Said Ahmad Badawi. Kwa hivyo sote ni wamoja, yusqa bima'in wahid. Ni msiba ambao kwamba hatuwezi kuutukua, lakini Mwenyezi Mungu ataweza kututukulia mzigo kama huo. Ametuambia katika kitabu chake kwamba fa idha asabatuhum musiba qalu inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Jawabu ya Mungu asema ulaika alaihim salawatun, wale wenye kusema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ulaika alaihim salawatun wa rahma wa maghfira. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba sisi twalitarajia na Mwenyezi Mungu ataleta badali. Alipokufa mama mke mume wa Ummu Salama, Mtume alimwambia ampelekea salamu Ummu Salama, akamwambia mwambie Ummu Salama asema Allahumma ajirni fi musibati wa khuluf li khairan min. Ummu Salama hakuona bora zaidi ya Abu Salama, lakini ameambiwa na Mtume akafanya. Zikapita siku za kupita, Sayyidina Abubakar akaambiwa ende akamtakie Mtume. Alipofika kwa Ummu Salama, Ummu Salama alimwambia sadaka Rasulullah, amesema kweli. Amesema kweli nini? Mimi nimeambia ni aje yako. Akamwambia la, ananiambia Allahumma ajirni fi musibati wa khuluf li khair. Sikufikiria kwamba kutakuwa na mtu zaidi ya Abu Salama. Yeye ni yule ameambiwa, yeye ndio atakayekupoa kitabu biamini hii. Mtu wa kwanza kupoa biamini hii ni Abu Salama. Sikuona kama kuna mtu kama zaidi ya yeye, lakini kumbe yuko ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu, ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bikhairin minha au mithliha. Mwenyezi Mungu atakupa badali, Mwenyezi Mungu atamkundulia kaburi yake. Mufti, hakika ni mzigo mzito, msiba mkubwa sana. Wewe ndiye baba yetu, wewe ndiye baba wa nchi hii, wewe ndiye baba wa nchi za Afrika Mashariki wote. Msiba wako huu ni mkubwa, lakini twakuombea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akutulize, Mwenyezi Mungu akupe subra, Mwenyezi Mungu na aikundue kaburi ya watoto wako. Baraza la maulama mlioko hapa, jukumu ni lenu kulipeleka gurudumu. Wanazuoni mlioko hapa, hii ni jambo kubwa sana ambao Tanzania munalo. Vitu kama hivi ndio umuhimu wa Uislamu. Hapa leo kuna krimu ya Uislamu, kuna kondo la Uislamu. Rahma kubwa sana iteremkao hapa, ambapo kwamba kuna watu ambao kwamba wasimamia taasisi mbalimbali, wasimamia Uislamu kwa kila namna. Kwa hivyo waumini twawapa pole sisi na tuombee na sisi Mungu, Mwenyezi Mungu atuongoze kama mlivyoongoka nyinyi. Wa bihadha, wassalamu alaikum wal afu minkum.